Mswahili.
Nimechelewa.
Ongea sasa, umechelewa, tutajuana baadaye.
Jamani, habari za saizi? Habari za saizi?
Kapania.
Ya nadhani mambo mengi wameongea wenzangu waliotangulia. Swahiliflix ni mkombozi wetu. Sasa hivi tunakuja kivingine kitofauti kabisa kama kuliko mlivyotuzoea mwanzo. Mi sitaki kuongea sana kwa sababu wenzangu washaongea, ila nataka nizungumzie kuhusu tarehe 31. Tarehe 31 ni siku ya kumbukumbu kwa wasanii sisi Bongo Movie. Haijawahi kutokea. Na sio tu kwa wasanii wa Bongo Movie, hadi kwenye Bongo Flava, sijui kwenye mitindo, haijawahi kutokea. Hiyo kitu itakayofanyika Mlimani City itaweka historia. Naongea hivi kwa sababu mimi ndo mwenyekiti wa maandalizi ya siku hiyo.
Malkia.
Kwa hiyo red carpet itakayofanyika pale ni ya funga mwaka, haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania. Yaani nataka niwaambie hivyo. Kwa hiyo mjipange ndugu zetu waandishi, hata kwenye kuvaa mjipange, kwa sababu siku hiyo pia msituangushe sasa, maana sisi tumejipanga kweli kweli, na nyie mkija mjipange, masuti nini, msije kama hivi tulivyozoea. Kwa hiyo mimi nataka nizungumzie kuhusu tu tarehe 31. Siku hiyo mambo yatakuwa ni moto na kila kitu kitafanyika pale, mtakiona ni kipya kabisa katika industry ya movie. Nisiwachoshe sana, nimewaweka muda mrefu. Labda ni Inflix. Inflix mambo ni moto, lazima tusalimiane na ndugu zetu waandishi wa habari.
Anataka kusema kidogo. Anataka kuna kile anataka kufanya.
Na nataka niwatuze.
Hii ndo Swahili Inflix.
Inflix. Na watuza waandishi zangu hapa.
Usitoe hivyo. Utaharibu kikao. Utaharibu kikao. Utaharibu kikao bwana. Umetuharibia kikao. Mjinga huyu. Mjinga bwana, msamehe. Msamehe bwana. Amekosea. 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 Msamehe, amekosea, amekosea, msamehe. Msamehe.